Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Sana moja kwa moja, utulivu ni mwingi sana na tuko na mtumishi naweza nikasema hivyo, lakini pia kwako utakuwa unamfahamu kama mtoaji wa huduma ya muziki wa Injili Tanzania, anafahamika kama Bahati Bukuku. Sasa hivi ni mchungaji. Ukifika maeneo ya Namanga huku njia ya Bunju, ukishuka pale kituo cha Namanga pale, ukiulizia tu kwa bodaboda yote unafika moja kwa moja mpaka church kwake. Nikupe hongera, lakini pia habari ya majukumu ya kazi ya Mungu mama.
Ni njema kabisa.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Pengine labda tuanzie kwenye utaratibu wa uendeshaji wa huduma zako ukiwa church. Utaratibu unakuwa kwa vipi? Ni siku gani na siku gani ambazo unakuwepo church wewe mwenyewe?
Na kuwepo siku ya Jumatano, Ijumaa, Jumapili.
Sasa almost kama wiki nzima hiyo.
Ndio.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tuzungumzie kwenye upande wa uchungaji. Kuna watu sasa hivi wanaona Boni Mwaitege mchungaji, wanamuona Bahati Bukuku pia ameingia kwenye neema hiyo hiyo, sasa hivi ni mchungaji. Kuna watu wanaona kama inawezekana kumbe hata mimi Emmanuel, inawezekana hata mimi Christina siku moja naweza nikaja kuwa mchungaji. Umeona bwana? Hebu tuambie, inawezekana haiko rahisi kwenye hii njia ambayo nyinyi Mungu anawapitisha. Inawezekana kuna vitu ambavyo mnavipitia kwa mtu wa kawaida pengine hajawahi kuvifikiria. Tupe siri ya hii njia mama.
Cha kwanza watu wajue Mungu anaweza akaamua kumtumia yoyote kufanya kitu chochote kwa ajili ya ufalme wake. Kwa hiyo watu wasiclaim mambo. Watu wasiclaim mambo wakiamini kwamba tatizo la watu huwa wanaamini fulani ndo ameitwa na Mungu na fulani hajaitwa na Mungu. Yaani ni imani potofu nadhani ambazo watu wamejengewa. Nadhani misingi ya baadhi ya watu fulani wamewaaminisha watu huduma labda ambayo iko chini ya fulani ni ya Mungu, ya fulani ni ya shetani. Utazipimaje hizo huduma? Umeelewa?
Okay.
Wanadamu huna kipimo, lakini Biblia inasema utawatambua kwa matendo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani kitu cha muhimu ni kwamba watu waje wasikie neno la Mungu. Afu wakisikia watajua sisi ni wakina nani. Kwa sababu tatizo sio kuona fulani anafungua huduma.
Okay.
Hata watawala wanatawala kwa nyakati. Si ndio?
Okay.
Wakati naanza kukua nilimsikia Moses Kulola na kina Lazaro. Ndio tulikuwa tunasikia hao. Baadaye Kakobe tunamsikia huyo. Lusekelo tunamsikia. Mwamposa, Kuhani Musa, wote tunawasikia. Si ndio?
Okay.
Basi bado ataona wengi.
Sawa sawa.
Ila mimi nadhani kitu ambacho cha kushtuka ni pale tu ukisikia watu wanafungua mabaa, walokole wanafungua mabaa. Hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa watu wachanganyikiwe. Lakini kama watu wanafungua kazi ya Mungu, mimi nadhani Biblia inasema siku za mwisho injili itahubiriwa mahali pote. Lengo ni kila mtu asikie kweli, na kama takataa kataa yeye.
Sasa mimi ni moja kati ya watu ambao nimepata nafasi ya kuhudhuria ibada yako kwa Jumapili iliyopita mama. Nilikuwa moja hapo na neno liliniingia kweli kweli. Sana sana sana. Moja kati ya vitu ambavyo ulikuwa ukijaribu kuvisisitizia sana nakumbuka ilikuwa ni swala la sadaka, utoaji sadaka, lakini pia leo pia umezungumzia kuhusiana na swala la swala la kama kuna namna ambavyo labda mtu kuna mikosi inakuwa inakuandama kiasi cha kwamba hata ukifika sehemu inawezekana ukasababisha pia wenzako pia wakakwama kwenye jambo fulani, kumbe tatizo ni wewe hapo. Tuweke sawa kwenye hili. Watu tunapitia kwenye matatizo mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine sometimes tunakuwa hatujui. Sasa hivi tunaona kumefufuka manabii, wamefufuka wengi sana. Tunaona kuna vibao vya waganga, wataalamu mbalimbali. Wapi ambapo twende kwa sisi ambao tuna shida nyingi? Wapi ambapo tuelekee sisi ambao tunahisi labda pengine tuna mikosi? Wapi ambapo ni mahali sahihi sana? Maana tunaona manabii wamefufuka wengi wengi kweli kweli sasa hivi.
Unajua nikwambie kitu kwamba hakuna kizazi ambacho kimepata akili kama kizazi cha kipindi hiki.
Amen.
Watu wa kizazi hiki mimi naamini wana akili nyingi sana.
Amen.
Ukweli wanaujua na uongo wanaujua. Ila kuna wakati watu wanachoka kwenye ukweli, wanaamua kufuata uongo.
Okay.
Umenielewa?
Okay.
Mwanadamu amepewa ufahamu mkubwa sana wa kujua na kuchagua. Kwa mtu anachagua mwenyewe. Swala la nabii wa uongo, kuna mtu ukimsikia tu wewe moyoni mwako. Biblia inasema tunaongozwa kwa kupitia Roho Mtakatifu. Na mtu aliyeokoka anakuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu ndani. Anasema Roho akiwemo hayumo, hatumo tena chini ya sheria. Maana yake nini? Sio hatupo kwenye sheria, ila maana yake atatuongoza. Umenielewa? Atatuongoza yani moyo wako automatically utajua kabisa hapa niko sawa, hapa siko sawa. Si ndio?
Okay.
Hivi nikuulize, wewe unasali, wewe ni Muislamu ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo mimi, ha?
Ya, sasa nikuulize kitu kwamba yani unajua kama mtu kwa sisi ambao tunaamini tunasema tumeokolewa. Unajua kujijua kama umeokoka, wewe ndio shahidi namba moja, sio mtu mwingine.
Yaani mimi mwenyewe kwanza ndani.
Yaani wewe mwenyewe ndio unajijua kama nimeokoka, afu watu wengine ndio wanaanza kushuhudia.
Okay.
Yaani kwa mfano kama hapa hapo ulipo, tuseme uwe Muislamu au Mkristo, parapanda ikalia leo. Umenisikia? Wewe unajijua kama unaenda peponi au unaenda wapi? Motoni.
Motoni, okay.
Yaani wewe mwenyewe kama unapiga swala hivi au unaomba, unaabudu, lakini mwenyewe kabisa unajua mimi hapa namwabudu Mungu au hapa nazingua. Unajua mimi namwabudu Mungu au hapa natania tu watu na yani nafanya vitu vyangu, unajua.
Okay.
Kwa swala la wokovu ni swala la mtu mwenyewe. Wewe ndio unajua kama umeokoka au hujaokoka. Wala uhitaji hata kuambia watu mimi nimeokoka, mimi nifanye nini? Umenisikia? Sawa na mtu ukasimama ukasema wewe mwimbaji. Mimi siwezi kukaa kukubishia wewe sio mwimbaji. Unapewa tu maiki unaimba. Umenielewa?
Okay.
Huko ndio kutasema kwenyewe. Kwa hiyo maisha ya utakatifu ni maisha ambayo mtu mwenyewe anaamua kuyaishi.
Kwa hiyo
Umeelewa? Afu moyoni mwenyewe ndo anaanza kujishuhudia kama mimi niko vizuri au natania.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo swala la kusema huyu ni nabii wa uongo, huyu ni nabii wa ukweli, wewe mwenyewe moyoni mwako unaweza ukajua kwamba huyu ni nabii wa ukweli, huyu ni nabii wa uongo. Kwa hiyo mimi kwenye maisha yangu mimi sipo kusema eti sijui nabii fulani wa uongo, mimi sina kipimo. Haya ni mambo ya rohoni. Ukisoma Biblia inakwambia Elisha yule mwanamke ambaye alichelewa, tajiri yule aliyechelewa kuzaa, mtoto wake alipokufa akamfuata nabii akamwambia mtoto wangu amekufa. Biblia inasema yule nabii Elisha akampandia juu yule mtoto, hapo akaweka mdomo kwa mdomo nini, yani alimkumbatia kwa kifupi hivi. Hebu pata picha kama kizazi hiki, yule nabii angefanya hilo tukio saizi kwa mtoto wa mmoja wetu, au angefanya kwako, tufanye wewe mimi mama yako afu umekufa, akakukumbatia hivi. Umenisikia? Afu anasema alimpulizia mdomo kwa mdomo na yani
Kamjaza pumzi yani.
sasa sijui kama alijaza pumzi au nini. Unadhani hicho kitu kama kingefanyika leo, hii jamii tungemchukuliaje yule jamaa?
Kwenye dunia leo. Ya kwa kitu ingekuwa kikubwa mno.
Yaani yule jamaa tungemuona ni muuni.
Muone. Okay. Okay.
Lakini tunarudi tena kwa Elia. Wakati maji kwa Elisha, wakati maji yanazaa mapooza, akasema kaleteni chumvi, mwagie kwenye chombo hicho. Umenielewa?
Okay.
Kwenye kisima chanzo cha maji. Hayo mambo yangetokea kipindi hiki tusingeamini. Kwa mimi naamini ile nguvu iliyotumika kipindi kile inaweza ikatumika sasa.
Sawa sawa.
Kwa sababu Mungu ana namna ya kutumia watu. Kwa mimi siko hapa kwa ajili ya kuchange imani, yani na challenge imani sijui ya huyu nabii huyu kafanya nini, nabii kafanya nini. Mimi niwafundishe watu, watu wakitaka waje wajifunze kama mimi. Umenisikia? Yaani ukija kwangu uje kupokea kama ambavyo Mungu ameniita mimi. Hivyo ndio ujipange kwamba ndio utavisikia. Umenielewa?
Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo pengine vinafanywa na wachungaji wengine lakini church kwako wewe havifanyiki.
Mimi sijaongea hivyo.
Okay.
Nimesema wewe ukija hapa ujipange kuja hapa kuvipata vya hapa. Ndio maana sitaki kuniuliza habari za huduma yoyote, nabii yoyote, mchungaji yoyote.
Yote, okay. Okay.
Kwa sababu mimi sina vipimo vya kupima imani za watu. Na kila mtu anapoitwa yeye ndo anajua misimamo yake.
Okay.
Mungu amemweleza nini.
Kwa hiyo unasimama pale ulivyoelekezwa.
Sawa sawa. Kwa kikubwa ni wewe mwenyewe.
Kwenye huduma hizi kila mtu Mungu amempa. Kuna mtu ana neno, anafundisha neno la Mungu, watu wanamjua, watu wanamsikia.
Okay. Okay. Okay.
Msikilize kwa mfano Mwakasege.
Mm.
Mwakasege unaona kabisa ni neno, anafundisha neno.
Mm.
Lakini nenda kwa Mwamposa ni miujiza.
Mhm.
Umenisikia?
Okay.
Na yeye Mungu amempa nguvu ya miujiza.
Ndio. Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Huku neno.
Sawa. Kwa mama hapa, kwa mama Bukuku hapa tunapata neno.
Mimi nasema wewe njoo, ukija wewe ndio utanitambua mimi, utatambua mimi ni nini.
Utajua sasa. Okay.
Umenisikia?
Sawa sawa.
Kwa kila mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu ni vibaya sana kuwainukia, kuwaongelea vibaya.
Sure.
Kwa sababu wewe huwezi ukajua utendaji wa Mungu anavyotaka kuwasaidia watu.
Sawa sawa. Sasa okay, na nimejaribu kidogo kujiuliza kwenye upande wa kukemea, labda pengine upande wa kufanya counseling za watu wenye matatizo mbalimbali.
Yeah.
Nimezoea kwenda kwenye church tofauti, naona zile mtu wanaitwa mbele mmoja mmoja, wanaombewa kuombewa ili kuondoa mapepo na vitu kama hivyo, lakini toka nimefika kwenye ibada ya church hapa since last Sunday hadi Sunday hii sijaona hiyo program kufanyika ya ukemeaji. Labda kuna siku gani ambayo huwaga inafanyika kwenye wiki?
Kwamba unakemea unasemaje?
Yaani jinsi ambavyo tunaona watu wanavyoombewa matatizo, kuondoa mapepo, kufukuza mapepo.
Wewe si leo ulikuwepo kwenye ibada.
Ndio. Ndio, ndio.
Umeona sisi tunakemeaje? Kwa sababu swala la kusema eti mtu anakuja mbele unaanza kumwambia labda wewe unaumwa hivi unafanya nini au tukuombee hivi. Ni ndio maana nimekwambia kila mchungaji ana namna ambavyo Mungu anamtumia. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kama mimi sipendi kuwawekea watu yani kuna vitu ambavyo mimi yani sivipendi mimi, haimaanishi hiyo ndio kutopenda taifa zima ndio yani ni uchaguzi wangu mimi na Roho Mtakatifu anavyonishuhudia.
Okay.
Ya, kwa sababu chochote ambacho nitaanza kukifanya manake nikielekezwa na Mungu nifanye nitafanya. Lakini kama mbingu hazijanielekeza kitu sidhani kwamba nitafanya. Kwa huduma vile ulivyoiona ndivyo tunavyoendesha. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Pengine kuna sehemu ambayo unahisi labda Bahati Bukuku kutumikia kwenye kazi ya Mungu, unahisi kuna sehemu ambayo ilikuwa haiguswi labda pengine na watumishi wengine, ila kwako umekuja kuigusa sasa, watu watoke huko waje huko, tuwasaidie kwenye hiyo engo.
Sidhani kama saizi hivi ni kipindi kizuri cha kuongelea kwamba eti si mimi nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki. Majira ya Mungu yakisema huwa kazi za Mungu zinajitangaza zenyewe. Umenielewa? Kazi ya Mungu inajitangaza yenyewe.
Sasa nikupe hongera sana, nimeona pia mabadiliko. Kuna vijana pale wamekuja ambao uliwafanyia maombi kabla hawajafanya mitihani, lakini wamefanya mitihani wamefaulu, vijana wa chuo. Hongera sana, naona madhabahu inatenda kweli kweli.
Asante, namshukuru Mungu, ni kazi ya Mungu mwenyewe.
Sawa sawa. Pengine kuna kitu gani ambacho labda kinakuja kwenye kichwa chako ukifikiria ulipotoka na inafika hatua sasa hivi kuna watu wanapata impact kwenye maisha kupitia maombi yako. Unahisi kwamba ulitegemea siku moja yanaweza kafanyika mambo makubwa hivi? Kwa sababu nimejaribu kusikiliza last Sunday ulisema kwamba katika watu ambao walikuwa hawaamini kwamba siku moja unaweza kuja kuwa mchungaji ni wewe. Hata ulikuwa ukizungumza na Boniface Mwaitege alipokuwa amekuwa mchungaji Mwaitege, ukamwambia kwamba hongera sana mdogo wangu. Na yeye pia alipokuja baadaye alipokuwa mchungaji pia ulisema kwamba alifurahi sana. Na nataka nijue the way alipojua kwamba sasa dada naye amekuwa mchungaji, reaction yake, lakini pia vile vile ulitegemea haya makubwa ambayo yanafanyika sasa hivi kwenye madhabahu ile?
Siwezi kusema kwamba nilitegemea, kwa sababu vitu vya kimungu ni surprise. Kutegemea manake ulipanga.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Unajua kuna ile unaweza kumwambia mtu kesho utatokea muujiza, maanake unajua kinachoenda kutokea, unajua watu uliowapanga. Lakini mimi nasema mambo ya Mungu, Mungu akitaka kufanya kitu huwa kinakuwa ni surprise. Hakuna mtu ambaye anajua kama kesho nini kinatokea. Umeelewa?
Okay.
Otherwise Mungu aseme na wewe kwenye ndoto au kwenye maono. Umeelewa?
Sasa ulikuwa unazungumzia pia ile siku wakati unatoa shuhuda yako Jumapili iliyopita, ukasema kwamba kwako ulikuwa haikuaminishi kama siku moja unaweza kuja kuwa mchungaji baada ya kuona Boni Mwaitege amekuwa mchungaji. Ukawa unamuuliza umewezaje?
Ya kwanza sikuamini kama ninaweza kuwa mchungaji kwa sababu zifuatazo.
Niliona maisha ya wachungaji mengi ni magumu. Kwa hiyo sikupenda uchungaji kwa sababu ya ugumu wa maisha.
Yaani magumu kwenye engo ipi?
Yaani niliona maisha ya wachungaji, sina safiri mimi naenda vijijini. Naenda vijijini kwa hiyo naona wachungaji waliopigika nini. Mchungaji ukija mgeni mpaka anakuhamia kwenye kitanda. Ulale wewe, maanake anaamini hujawahi kulala chini. Inabidi akupishe kitandani, afu wewe ulale. Na ukiwa umekaa umelala huko kitandani unaponda kabisa. Ah, hawako serious kunialika. Hawako serious. Kunialika mazingira mabovu. Kumbe au wakati mwingine umelala kwenye chumba. Unaona chumba ni kibaya. Afu siku nataka kuondoka unagundua kile ndio kitanda kizuri kuliko chote na kile kitanda ni cha baba mwenye nyumba.
Kumbe ndo ulikuwa ushuani pale.
Yaani pale ndio ulikuwa ushuani.
Presidential room.
Ndio ulikuwa showroom, lakini wewe umefika pale yani unaanza kuuliza hivi na maana hapa hakuna mahoteli karibu. Sasa umeenda sehemu kijijini, kijijini ambako nakujua wewe. Sasa kijijini unataka upewe godoro, wewe umenisikia, yani ukae chumba kina AC kina nini kina nini. Sasa wale watu kwa sababu wanakuogopa wanaenda hata kuomba kwa balozi au kwa mwenyekiti.
Wewe hujui kama umeenda kuomba.
Wameenda kuomba kwa sababu hapo mtaa mzima hamna guest. Na wao kukuchukua kukupeleka hapa, labda ukalale unakuta nani sehemu nzuri hiyo nyumba ya kulala wewe inayopatikana nzuri. Unatakiwa labda uende Kibaha kwa Matias.
Ndo kidogo kuna kamji kamechangamka.
Sasa huko Kibaha kwa Matias, umenisikia, mtaani pale pana pikipiki tu. Umenielewa? Ndio zipo pale pikipiki za kubeba kupeleka kule. Lakini hapo karibu kuna kamtatu kadogo. Alafu kuna nyumba ya huyo mchungaji aliyekualika ni nzuri tu. Umenielewa? Sasa wanakuachia chumba usiku. Umenielewa? Ukifika pale unakuta taa yao nini wamekuweka hapo, hiki nini wamekuweka hapo. Alafu baada ya hapo wewe wakisha kuleta mle ndani unahisi kama majamaa wanadharau, hawatambui nafasi yangu. Si unajua tena yaani kumbe majamaa ndio wamejimaliza.
Kumbe watu ndo wamemaliza kweli kweli hao.
Na inawezekana godoro likaenda kuchukuliwa mtaa wa nne, limekodiwa kwa mshirika fulani, na kitanda kimetoka mtaa fulani, wamekuja wamekuwekea wewe. Wamekuweka sehemu fulani. Yeah. Kwa hiyo kwa sababu wewe ujui, unaanza kufanya nini? Unaanza kucomplain, wewe unajua wanaonekana wako serious, wamenialika, wamenileta hapa na hapa, afu nini na nini. Afu usiku wameleta wamama wameshinda hapo kukupikia. Wanakosea tu kidogo, wanazidisha mafuta, ushagoma kula.
Kwako tatizo.
Ushagoma kula.
Unataka testi kama Dar es Salaam.
Unataka testi, unataka nione wewe, yani uone kile chakula kile ambacho unaona kidogo kina matumaini, matumaini. Sasa anakuja unakuta wamezidisha mafuta. Wao wanajua huyu wa mjini anapenda chakula cha mafuta. Wamama wa watu wamejikusanya. Tena unakuta chakula kimepikwa na watu wasiopungua 7. Wamama wenye akili timamu wamekaa kupika chakula cha mgeni, afu anakusogezea mezani unakikataa. Kwa kula tu umekula tu kidogo, au unauliza kuna mkate maeneo haya.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu